Wiki moja baada ya uchaguzi mkuu kuisha katika nchi yetu ya Kenya, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twaungana na vijana katika mada ya leo kuhusu kama vijana walihusishwa katika uchaguzi huo.
Vijana walihusishwa sana. Ukiangalia kama maagent wengi walikuwa vijana. Ukiangalia kama machief agents wengi walikuwa vijana. Kwa hivyo mimi nikitoa maoni nasema ya kwamba vijana round hii wamehusishwa sana katika kusimamia mambo ya uchaguzi uliopita.
Vijana walihusishwa kwa percentage ambayo haikuwa sawa vile, lakini walihusishwa kwa kupiga kura. Wengi walienda kupiga kura na wakahusishwa kwa kupigisha pia, na wakahusishwa kwa kuamua uongozi ule wanaotaka. Kile ningeomba viongozi wale wataingia baada ya hii hekaheka ya siasa kuisha ni kwamba vijana wahusishwe kwa siasa kwa ukamilifu na wapewe na sehemu za kuongoza vijana wenzao ili vijana wasaidike. Ukute pesa ni kwa vijana, kazi ni kwa wazee.
Tukiangalia wanarika wenye wamechaguliwa si wengi. Tukiangalia pia hawakuwa vijana wenyewe hawajaona manufaa yoyote kwa serikali wenye hii ni sababu hawajajitokeza sana katika kupiga kura, kwa sababu waliweza kuona vile wameona hata wakichagua yeyote atakayeingia hata wasaidia.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa vijana katika kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wasema wakujumulishwa vilivyo katika siasa na uchaguzi uliopita. Kwa sasa wanaomba viongozi waliochaguliwa wawahusishe katika mipango na pia kazi mbalimbali ili kuinua nchi yetu ya Kenya. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Nimeona siasa hii imekuwa tofauti, vijana wamekuwa wengi wamechaguliwa, kumaanisha sasa ni wakati vijana wameanza kujitokeza na kuweza kuchukua usukani katika uongozi, na hiyo pia ni jambo mzuri, kumaanisha tunakomaa kisiasa na pia kiinchi.
Tunaona kwamba vijana wamechaguliwa kwa wingi na wamepata nyadhifa mbalimbali za kuweza kubadilisha, wakati ambapo vijana walikuwa wanatumiwa sana kuzusha ghasia baada ya uchaguzi. Lakini mara hii vijana wamekuwa ni wenyewe wameingia katika uongozi na kumekuwa na utulivu wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tunashukuru kwa jambo hilo.
Mimi kama kijana tulijitokeza wote tukapiga kura, lakini kwa hiyo mswada wa ufisadi pia mi naonelea iko kiwango ya juu sana. Naomba sana kama serikali nimeingia, tafadhali mjaribu kushughulikia hii mswada wa ufisadi.
Tarehe 9 tulitokea pale vijana wengi tukapiga kura. Hata kwa line niliona vijana ni wengi, tulikuwa tukipiga kura, na hiyo ni jambo mzuri kwa sababu tumeona vijana tunataka change. Jambo la pili, ukiangalia saizi vijana wengi wameweza kupewa viongozi. Tumeona huko Elementaita kuna kijana amepewa MCA, alipiga na punda. Hapa hivi tena Toto akapewa. Kwa hivyo inamaanisha saizi vijana tumeona tupe vijana kazi, kwa sababu wazee kuona vyenye wamefanya nini, wametu let down.
Tumefurahishwa na vijana kwa kuwa tumeona vijana wengi wameweza kupata viti, na hiyo ni hope kwetu juu tumeona hizi times zote tukipea wazee wanasema tutashughulikia vijana na tuone wakitushughulikia.